Mrefu eneo hilo limekuwa bila miundo msingi thabiti, lakini sasa wakazi wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia ujenzi wa barabara ya kwanza ya lami katika mji wa Mandera. Tuungane na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman atuarifu zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Pia imeandikwa baada ya serikali ya kaunti ya Mandera kutangaza ujenzi wa barabara ya lami ya kwanza kuwahi kupatikana eneo hilo. Mji wa Mandera ambao ndio makao makuu ya kaunti imekuwa bila lami tangu enzi za mkoloni. Lakini sasa taswira ni tofauti na ya kutia matumaini kwa wenyeji, kama anavyokiri gavana wa Mandera Ali Roba.
Obviously, those of you that have come in the earlier years of devolution know how Mandera was looking, Mandera town was looking, and now you can see a very clean Mandera. You've seen the number of vehicles increasing.
Ujenzi wa barabara hii imekuwa afueni kwa wenyeji wa eneo hili ambao hawakuficha furaha yao.
Tangu nimezaliwa kwanza sijaona hii bridge ikijengwa na sijaona lami na nini kitu kama hizi roundabout. It's my first.
Barabara hiyo ya kilomita 25 imegharimu serikali ya kaunti ya Mandera shilingi bilioni 1.4. Kulingana na katibu wa barabara na ujenzi kaunti ya Mandera, barabara hii imechelewa kwani kumekuwa na utovu wa usalama, huku shambulizi la bomu lililotokea hapa likisababisha kusitizwa kwa ujenzi huo.
When the contractor started mobilizing, when they brought the machines, they brought what do you call the crusher machine. They exported the machine. They did an installation in town. They mobilized 100%. But immediately after mobilization, the Al-Shabaab took over this town nearly.
Ujenzi wa barabara ya lami ya kwanza katika kaunti ya Mandera ni moja tu wa mradi ambao wakazi wameisubiri kwa miaka mingi, mradi ambao wengi wanasema umeletwa na ugatuzi. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mandera.